Amen. Ninajua tunaonana vizuri. Ujue mimi nikiwa hapa huwa ninakuona vizuri. Kwa hivyo hata ukitaka kusinzia ninakuona tu unataka kusinzia, sababu hapa ndio ikawekwa juu ndio uweze kujionea sarakasi, ndio uone wale wako chache lakini wako nyumbani. Hiyo ndio hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa hii nafasi, sababu mimi ndio ninaakilisha Yesu katika hii church. Amen. Si unipigie makofi kidogo. Mimi nitakuzungumzia tu habari ya neno, na ninajua neno ndio litakuweka nguvu. Hii mambo ingine yote wachana naye. Sahau yaliyo nyumbani, sahau yaliyo kule nje, sahau yaliyo iliyo mitandaoni. Hii si wakati wa kuangalia mtandao, hii ni wakati simu yako usome ne. Siupigie Yesu makofi. Kwa hivyo nikikuona na simu najua unaangalia neno, kwa sababu neno kwa simu iko na huko kwingine iko, lakini ikiwezekana nunua Bible. Nunua Bible. Ukinunua Bible tena itakusaidia sana, kwa sababu kila asubuhi ukiamka utaamka unafungua Biblia at random, utaona vile maisha iko, vile mambo ilivyo, ni mambo gani Mungu anakushtakia mambo haya. Lakini ya simu hakuna mahali ile utafungua, ni vile utafikiria ufungue mahali fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nataka tuzungumzie neno,
Today we talk about the word.
na lile neno nataka tuzungumzie ni lile liko na uwezo na nguvu za Mungu.
The word that we are going to speak about is the word that has the ability of this God.
Mimi najua pengine wewe umelemewa mahali
Perhaps you are stuck somewhere
na yule mwingine amelemewa mahali.
and the other person is stuck elsewhere.
Kuna neno nataka tuangalie in the book of Luke chapter 1 verses 37. Yeah, wewe hapo, wewe ndio utaamua, na wewe ndio utaamua tu, hakuna mtu mwingine mtaamua naye. Wewe utaamua peke yako,
You have to decide your own fate.
sababu ni wewe tu ambaye utasoma hilo neno kwa Biblia yako.
Because it's you who you are going to read that word from your Bible.
Inategemea kama wewe mambo ni mawili, John 10:10, mwizi alikuja. Hata hapo wewe utaniambia wewe tunakuaga na hapa na unakubali kutetea mwizi.
It seems that you are account for the thief from your side.
Angalia, okay, 37.
It says, Luke 1 verse 37, "For nothing will be impossible without God. And Mary said, Behold, I am the servant of the Lord. Let it be to me according to your word."
Amen. He, neno sijui wewe kama hutabarikiwa ni neno,
If the word is not going to bless you,
wewe hata masikio huna.
even the ears it seems you don't have.
Kuna wakati mwingine Yesu aliwaambia kama uko na masikio wewe sikia,
Jesus said, if you have the ears, then you must hear.
kwa sababu neno la Mungu vile amesema lazima itimizwe.
Because if the word is written, then it must come to be fulfilled.
Kwa hivyo neno la Mungu kutokana na vile imeandikwa, hakuna kitu Mungu hawezi.
According to the way the word is written, there is nothing impossible to God.
Yale mambo wewe unaona inakuweza haitendeki, ni wewe tu peke yako ambaye huna kitu ndani ya moyo wako.
The things are impossible to you because you are lacking the things in your heart.
Hata wewe ufikirie, nataka saa hii tuanze kufikiria.
You must think even now.
Ukiangalia Mary alisemaje? Hapo kidogo 38. Yeye alisemaje?
And Mary said, Behold, I am the servant of the Lord. Let it be to me according to your word.
Amen. Wewe ataanza kukumbuka. Nataka sasa wewe ni mama.
You, as a mother,
Ukiwa huyo Mary aliambiwa atapata mtoto through the
If Mary was told that she will conceive through the Holy Spirit,
Hata wewe anza kufikiria saa hii.
you have to think about it.
Hata wewe sukuma sukuma kidogo, ingia kwa mawazo hii, ndio uangalie uone ile vita iko ndani yako.
You have to look and find the opposition deep within.
Haya, ukiangalia upande huu mwingine, Elizabeth aliambiwa au Zakaria aliambiwa atapata mtoto.
And you find from the other side, Zechariah was told that they will conceive a child.
Huyo mama ni wa miaka 75.
And you find that she's 75 years old.
Wewe ukiona walikuwa wamesahau, sababu walikuwa wameomba wakasahau kweli, wakafika umri wakasema hii umri tuko naye hakuna mtoto.
You find that they had prayed and they had hoped, and the hopes were no longer there because they had no child at that age.
Bwana asifiwe sana. Ndio naye Mungu akaniuliza, akakuuliza, kuna mambo wewe unaona Mungu ameagiza ambayo hawezi kutendeka.
And the Lord is asking us in this situation, is there anything that is impossible to this God?
Kwa sababu ndio mambo iwe impossible. Hebu angalia John 10:10, ndio ujue wewe na changamoto zako na shida zako, wewe ndio unajishibia kaburi.
You have to notice all your challenges come from within you. John 10:10, it says, the thieves come only to steal, kill, and destroy. I came that they may have the life and have it abundantly.
Amen. Mwizi, unajua mwizi ako ndani yako,
The thief is from within our hearts.
na yeye ako pale kwa sababu ako nyumba yake, na ndio hiyo roho yako.
He is there because he is residing deep within your heart.
Lakini ukiangalia Mary,
But when you look in the case of Mary,
yeye aliambiwa utapata mtoto through the Holy Spirit.
she was told that she will conceive of the Holy Spirit.
Naye akasema mimi mtumishi wako, itendwe tu vile umesema.
And she agreed and said, let it be according to what you have said.
Zakaria naye akiwa mzee kuambiwa atapata mtoto akasema no way.
When Zechariah was told the same message, he doubted.
Amen. Hata sasa, hata wewe nawe kutafakari safari yako na huyo Mungu,
You have to start contemplating your journey with this God.
kwa sababu kama hutaiangalia vizuri,
If you won't be keen,
utakuta maisha yako ni ngumu,
you find that your life has challenges and is difficult.
kwa sababu wewe na wewe hakuna mahali ndani yako mpinga Kristo wako ndani yako, lakini wewe humjui.
It's because deep within you there is the Antichrist and you can't recognize that.
Na ndio unaona unafanywa kama Zakaria. Zakaria ukiangalia alikaa miezi 9 bila kuongea.
And that's why you find that you're just like Zechariah who stayed for 9 months without speaking.
Kwa nini? Kwa sababu vile aliambiwa hakujibu kama Mary.
It's because when he was told of the message, he didn't reply just like Mary.
Sababu Zakaria alikuwa muombaji.
He was a prayerful person.
Na uangalia hata bibi yake walikuwa waombaji.
They were prayerful people.
Lakini wao kwa mawazo yao, shetani akawaambia nyinyi mmefika mwisho.
But in their thoughts, the devil whispered to them that they had reached to the end.
Na ukiangalia Zakaria vile aliambiwa, yeye aliuliza maswali.
Zechariah asked many questions.
Itawezekanaje?
How will it be possible of what you have said?
Naye neno lote linatoka kinywa cha Mungu
Every word that comes out of the mouth of God,
lazima litimize kazi yake.
it must fulfill its purpose.
Sasa changamoto ni mimi na shetani,
And the challenge is you with the devil.
kwa sababu Huwezi kuchallenge neno la Mungu. Yule ana challenge neno la Mungu anaitwa Shetani, yule yako ndani yako.
You cannot challenge the word of God. The one who challenges it is the devil within you.
Na mimi kazi yangu ni rahisi nikiwa mhubiri.
His work is very clear as the preacher of the word.
That is Job 22:21. Kitu ambaye ati hakuna hapa, hakuna mahali ya majadiliano na mtu, hiyo ni yangu na si yetu na bibi yangu. Hapana, hiyo ni yangu. 22:21. Aha.
It says, agree with God and be at peace, thereby good will come to you.
Amen. Jiangalie vizuri.
Look at yourself very keenly.
Wewe, mimi, kazi yangu ni rahisi kukubaliana na Mungu.
Our work is very clear, just to agree with what God says.
Sababu ili nini faidike katika hii safari lazima niwe Mary.
For you to be beneficial in this journey or be benefited, you must be like Mary.
Kwa sababu nisipokubaliana na huyu Mungu, hapa ndio naona mabaya ndio haya yanakufuata, yananifuata.
If you don't agree with this God, then you find that the problems are in your way.
Na ndio maadamu akatusomea.
And that's why we were read by our sister here.
Alitusomea vizuri kwa sababu wale waliambiwa neno. Hebu rudia tena, tulikuwa Chronicles 24:20. Walisema nini? Ndio uone wewe unaona hapa mtu na shida, wachana na yeye. Yeye ndio anafuga hiyo umbwa iko ndani yake ya kila kitu kukataana na Mungu. 24:20 Chronicles. Ndio mimi wakati niko na safarini nisije nikasema ati ni kwa sababu nilimtii Mungu. Wapi? 24:20, Second Chronicles.
Second Chronicles 24:20.
Yes.
Says, then the Spirit of God clothed Zechariah, the son of Jehoiada the priest, and he said, above the people, and said to them, Thus says God, why do you break the commandment of the Lord, so that you cannot prosper? Because you have forsaken the Lord, he has forsaken you.
Amen. Hapa wacha kulete majadiliano mengi. Ukisema kuna watu waliumbwa wakiwa maskini, hiyo ondoa. Wewe unapiga neno. Hawa walivunja maagizo ya neno, naye mambo yao ikaharibika.
You find that these people broke the covenant and their things were also broken.
25 naye ikasemaje?
Verse 20, chapter 25. Amazed.
The same. 20, si ulikuwa, oh, 2021, yes.
20 Oh, that 20-21 it says, but they conspired against him, and by the command of the king, they stoned him with stones in the court of the house of the Lord.
Amen. Mambo ni mawili, wewe tuko na wewe hapa. Ila wakati ninasoma neno, wewe kazi yako ni kutupa mawe.
Either there are two ways here. Either when we are reading the word of God, you are throwing stones at the word.
Na hawa ndio umaskini uwakute,
These people, poverty coming to them,
kwa sababu ukiangalia wote walikusanyika wakati waliambiwa, ninyi mumeharibu agano na Mungu, hamtaki kuyafanya, naye ndiyo hii changamoto, umaskini umekuja kwenu.
You find that these people gathered when they were told they had done against the word of God. Then the poverty was to them.
Wakati walisikia vile,
When they heard that,
wakakusanyika wakapiga Zakaria na mawe.
and when they heard that, then they stoned Zechariah with stones.
Neno la Mungu lile Mungu amesema, either way uwe Mary au uwe Zakaria, ufungwe mdomo.
When the word of God is spoken, you either be Mary or Zechariah, who was made not to speak.
Kwa sababu ukiangalia Zakaria huyu wa Elizabeth, sababu huyu alipigwa na mawe, alikuwa anaitwa Zakaria. Sitaki tukuchikanishe. Huyu alipigwa na mawe kwa sababu aliwaambia ukweli. Hii shida mko naye ni kwa sababu mmeharibu agano la Mungu. Wakaona hapana, tumalize huyu mtu asije akatuambia haya mambo tena.
We find that Zechariah was stoned because he said the truth that they had broken the word of God.
Na kwa sababu alimpiga kwa mawe, naye mambo kwao ikaendelea kuwa ngumu, ikaendelea kuwa ngumu.
And things to them were more difficult because they had stoned the man of God.
Nawe ikiwa neno la Mungu unatupa mawe, wewe unafikiria usaidiwe ni nani?
If you are throwing stones at the word of God, who will help you?
Na uangalia mtu yote hapa ako na changamoto, aidha nikihubiri, wewe uko na mambo, wewe uko na mawe. Nawe angalia, ni kama wewe hukuagi kwa church, kwa sababu changamoto siko kwako, niko kwako. Kwa nini? Biblia ikatuambia vizuri, kwa sababu walikuwa wanapigana na neno la Mungu.
When you find people with challenges here, it's because they are fighting the word of God.
Hata Zakaria mwenyewe ni nini ingine alifanya? Zakaria aliwaambia watu ukweli, lakini na wao wakachukua mawe.
Zechariah just told them the truth and they fought him with the stones.
Naye Biblia ikatuambia kubaliana. Wewe mtu wa Mungu, kazi yako ni kukubaliana na neno la Mungu,
The word of God has instructed us that our work is to agree with the word of God.
kwa sababu ukikubaliana na Mungu mema. Amen. Rudia tena, mema, lazima ubarikiwe. Na hiyo ni lazima, hiyo hakunaga shortcut.
There is no shortcut. You must agree with this God to get the good side of things.
Haya, tukaambiwaje pale umesoma Job? Tukisha kubaliana na Mungu tupate nini? Kwa sababu hapo lazima ieleweke. Ndio wewe ukijikuta ile hali yako, hey, wewe ni mganga, lazima uwe na changamoto na huyo Mungu. Nani anakunyima hiyo mali?
Who is denying you what you need?
Yes.
Job
22, 21, uteremke hiyo. Ndio hiyo mambo haya mema. Si sashi inalete, sashi haileti mema. Sashi sisi ni kuongea vile ilivyo.
The work of the church is to speak what is there.
Hiyo ndio tumeamrishwa tuongee hivyo.
That's our mandate by this God. Job 22 verse 21, it says, "Agree with God and be at peace, thereby good will come to you.
Songa kidogo.
Receive instruction from his mouth and lay up his word in your heart."
Amen. Hebu angalia vizuri, usiwe ukawa wewe kazi yako saa hiyo umeketi, kazi yako ni mawe. Na yule unarushia mawe si mimi. Mimi nimekusomea neno na mwenye kukuletea changamoto hapana mimi. Mwenye kukuletea changamoto ni huyo Mungu wewe unatupia mawe.
The person who is bringing the challenges and problems is not the person you are stoning, but it's God who is bringing those problems.
Tukaambiwa weka hilo neno lake ndani ya moyo wako, hifadhi ndani ya moyo wako,
We are told to place that word in your heart.
kwa sababu likiwa ndani yako, Mungu akija kutembea anakuta kuna neno ndani ya moyo wako.
Let the word be in your heart so that when God comes to visit, he finds it there.
Ndio ukiangalia hao wote ambao wamezungumza, akina ndugu na huyo mwingine, waliongea habari ya neno. Angalia vizuri ndio uone taratibu za Mungu. Waliongea tu habari za Mungu. Ati ndugu akasema neno, akasomea Timotheo, neno nilikuja kuonyesha makosa yako, shida yako, nilikuja ili nikuonyeshe njia. Ukiwa ukienda hii njia utapotea, lakini ukienda hii mambo yako yatakuwa mazuri. Sasa huyo ni ndugu. Huyu mwingine naye akatuambia mdomo unajua kuongea mambo nyingi, na ukiangalia muokovu unaongelea shida.
You find as a saved person you speak a lot of problems.
Ati kazi yako. Wewe imagine saa hii mimi nikianza okay, mtu huugua, unapata ugonjwa. Lakini ukipata ugonjwa, nani anaomba ndio muondokee? Ni wewe au ni mimi? Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha namna gani? Hata iwe namna gani, wewe ndio utaomba. Biblia inasema rudieni Mungu naye atawarudia.
The Bible says go back to God and He will be back in your ways.
Kwa sababu ni wewe, mimi ndio nimetoroka kwa Mungu, lakini saa hiyo mimi nafikiria kama niko kwa Mungu. Hapana.
It's you who has departed in His ways and you are thinking you are just in His pathways.
Ndugu yangu William naye akatuambia 13. Hebu soma vizuri 13 hapo 3 na tena uruke verse 4. Proverbs. Ndio hii mambo wewe ujue, wacha kujikatia, wacha kujisukuma Johana kabla siku hazijafika. Kabla siku hazijafika. 13 3 and 4.
It says, Proverbs 13, 3 and 4. Whoever guards his mouth preserves his life. He who opens wide his lips comes to ruin. The soul,
Amen. Bwana asifiwe sana. Jiangalie vizuri. Hii mdomo yangu, kwa sababu ni kimdomo kibaya, kinasema maisha yako ngumu
our mouth says that life is difficult.
na mambo imeharibika sana. Amen.
Amen.
Hiyo ni kimdomo chako. Mambo ni mazito. Na yule anasema mambo ni mazito ni yule ako na Roho Mtakatifu. Afadhali hungekuwa na hiyo roho unaita mtakatifu, hiyo ni mtakakitu.
It was rather you didn't have that Holy Spirit and you speak those things.
Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu wewe unastahili uongee yes. Itatenda, Mungu atatenda. Lazima uwe kama Mary. Nimekubaliana na wewe vile umesema.
As a person with the Holy Spirit, you should be like Mary and say that it is possible.
Kwa sababu ukikubaliana na Mungu unajengwa.
When you agree with this God, then He gives you.
Lakini wewe ukiwa na Roho Mtakatifu useme mambo ni magumu, wewe ndio umeapa na shetani zako ati mambo ni magumu.
If you have the Holy Spirit and you say that these are difficult, then you have spoken truly to that situation.
Wewe umeomba Mungu akakwambia mambo ni mazito.
Have you asked this God and He has said that things are difficult?
Ni mdomo yangu ile mambo ilitoka ofisi ya shetani ikasema mambo ni magumu.
It's just your mouth that speaketh from the heart that is filled with the thoughts of the devil.
Biblia naye ati huyu unaona mtu anajua kuongea takataka. Ati wewe kila kitu mambo ni magumu, maisha ni magumu, kodi iko juu. Wewe ulikuwa unataka kila mtu afanye na nini? Serikali, Yesu amesema serikali ipewe kodi naye Mungu apewe.
Jesus said that you must tax to the government and you also give God his share.
Wewe unaona aliasa au unafikiri kwa sababu uko church ya Mungu lazima umpe, ya serikali lazima pia upe serikali.
You must give to God his share and also give taxes to the government.
Sijui ile kodi ndio inatumiwa ni serikali kufanya kazi,
And the tax that you give the government, it uses it to build the country.
na ile tithe, sababu hapa ndio shetani yako. Tithe ni ya kufanya nini?
What is the work of the tithe?
Tupee Mungu. Nilikuwa bahata mwisho juu kama wazimu. Hii ndiyo kodi ndugu yangu Kabiru ya mhubiri, na ile ndiyo kodi our president and his government wanatumia.
You find that that's the code that the government uses.
Lakini wewe unataka aende, Asiende na ndege. Na tena angalie Gikomba ndio anunue kiti. Pigia Yesu makofi. Unajua watu wengine wazimu ni wengi. Au unataka president akaenda akaishi korokoro? Korogocho. Mtu ambaye ndio mkubwa wa all the taxes. Simpigie Yesu makofi. Naye mhubiri unataka awe mkubwa wa nini?
What do you want the preacher to be in charge of?
Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi, ndio unaona imewekwa vizuri, ya Mungu ndio hii na ya serikali ndio hii. Wewe ile hutoi, wewe ukiwa hutoi, unaona Mungu kama anakubembeleza. If you are not paying your tithes, soma vizuri, ufanywe nini? Ubarikiwe.
Do you think that you'll be blessed if you are not paying your tithes?
Serikali yetu unaona imekubaliana na wezi. Kuna mwizi lazima amulikwe na bunduki.
You find that even the government does not agree with the thieves.
Na wewe mwizi wa church, wa tithes, unataka Mungu akubariki na nini?
And to you, the thief of tithe, what blessing do you want to get from this God?
Ngoja nikwambie, wewe ni wewe utakubaliana na Mungu. Mimi ni mimi nitakubaliana na huyo Mungu.
We must agree with this God.
Lakini ukikula, Biblia inasemaje? Ukikula that tithe unalipa na interest ya 20%.
And the Bible says that if you eat the tithe, then you must pay with 20% of interest.
Imeandikwa.
It is written.
That is Leviticus 27:30. Soma vizuri. Ndio wewe uanze kupigia watu kelele, sijui hakuna, sijui nani alikwambia hakuna. Ahadi za Bwana zote ni za kweli. Kwa hivyo ukijua umelalia pesa za Mungu, lazima ulipe. Wewe unakulanga na unajificha. Ngoja nikwambie, unajificha nani? Nani anakujua vizuri? Ni mimi. Mimi sikujui, lakini yule muumba wako unaenda hasia na hasa. Wewe unaumia ukiwa peke yako, hatumii na wewe. Yes, 27:30.
It says, every tithe of the land, whether of the seed of the land or the fruit of the trees, is the Lord's. If it's holy, it is holy to the Lord. If a man wishes to redeem some of his tithe, he shall add a fifth to it.
Amen. Wewe ulisoma. Yeah? A fifth of it. Wewe ndio hiyo. Si wewe ndio ulilalia. Ukalalia huku ulipo wakati ule. Hata ukae miaka hiyo utalii. Utajaribu kumpembeleza na hiyo ulipata. Unajua watu wanajaribu. Let's forget about the past. Let's start. Nakwambia wakati ulikuwa unaimba, nani alikuwako? Ni shetani au ni Mungu? Mahali ile yote ulificha, utalipa yo.
Every tithe that you have hidden, you will pay at a certain time.
Hii ingine Mungu hata hataki, angalia hata KRA. KRA iko na msamaha. Wakati unasikia kuna msamaha, furahia Mungu, unasema na uende ulipe saa hiyo, kuna msamaha. Hapo ndio unakubaliwa. Kwa Mungu kuna msamaha. Mungu hakuacha that provision. Ile yote umeipa, hiyo lazima. Na ni wewe ndio ukuta Mungu, kutoka hapo Mungu anaongea na wewe.
God says,
Saa ingine hata haongei, unajaribu kumuomba Mungu, nataka unisaidie nipate Bwana, labda upate shura kama hujui.
you find that God says that you must pay the tithes that you owe.
Unasema uko pale, Mungu nataka unipe Bwana. Wa wapi? Wewe utoe Bwana kwa Mungu, akitoka wapi? Utakutana na ile mwizi. Wewe unatafuta, watu wanaonaga kama Mungu ni mjinga. Mungu hapana mjinga. Utakutana na yule mwizi. Si wewe ulikataa na wewe unakuja kumuuliza nini? Watu hutaka kuomba Mungu, lakini vile wameambiwa wafanye, wanatupa kando, wachana.
People try to pray this God, but they do not want to do what he instructed them to do.
Ndio Zakaria wakaona vizuri wampige na mawe kwa sababu vile aliongea. Wako na shida kwa sababu wameharibu agano, commandment za Mungu, na shida ndio hii inawalalia.
That's why they found it fit to stone Zechariah, although he spoke of the things that they had done.
Kwa hivyo wakati tunasoma na wewe hili neno,
When we read with you this word,
mimi nikiwa mhubiri lazima niwe mlipa kodi. Amen.
he must also, as the preacher, he must be a payer of the tithe.
Kama brother, unajua preacher, mtu yote ambaye anahubiri lazima ali.
Everyone who preaches must pay the tithe.
Mimi nikireceive lazima nili.
Even when he receives, he must pay his share.
Imeandikwa hivyo. Yes. Bwana asifiwe sana. Na wewe unasahau wewe mwenyewe unaambiwa ni shetani ilikuwa kidogo. Ilikuwa kidogo. Na kwa sababu ilikuwa kidogo nilisema nifanye hii na hii. Naye ukakuta Chronicles haichezi na wewe. Ati wewe uko na shida kwa sababu unaharibu neno la Mungu. Kwa hivyo yeyote unaona ako na shida, huyo ni mwizi.
You find that those people who have stolen and they have problems.
Si wako jela? Amen. Haya, Proverb pale tulikuwa, tuko pale. Proverb pale tulikuwa 13, tukasema, tukasoma 3, 4 nao inasemaje? Sababu lazima ieleweke. Ndio mimi nikivunja neno nijue hakuna kitu nangojea kwa Mungu. Yes, 13:4. Sababu mimi nikiharibu hiyo amri ya Mungu, wewe hata kama uko na miaka 30 utaendelea kuwa na 40 kwa sababu kuna mahali. Yeah, 3:4, 13:4.
It says, the soul of the sluggard craves and gets nothing, but the soul of the diligent is richly supplied.
Amen. Hebu angalia, kuna mtu, mimi nikiwa mtu, mimi sitaki kufanya kazi na bado ninahitaji nini?
You find as a person you don't want to work, but you still want some pay.
Ukatae kufanya kazi na unataka upate kitu, itoke wapi?
If you don't work, why do you expect to get your pay?
Na yule anafanya kazi anapata au anakosa? Kwa hivyo hakuna mtu aliyeko mahali wewe ukose kufanya kazi. Ukikosa kufanya kazi wewe unaumia, na unaumia peke yako.
If you are not working, then you will find yourself in problems.
Lakini yule anajua kufanya kazi,
But to them who knows how to work,
hata ukiangalia roho yake imeshiba vizuri, roho ya huyo mtu, kwa sababu kuna kitu yeye anafanya ambayo inamletea faida, inamletea faida. Kwa hivyo nataka kumaanisha namna gani? Hakuna kwa Mungu mahali nitajificha mimi,
there is nowhere you will hide in this kingdom of God.
kwa sababu hilo neno liliniambia hakuna neno la Mungu litakosa kutimiza wajibu wake.
The word says that there is no word of God that will go back to him without fulfilling its purpose.
Sababu mimi naweza kataa kufanya kazi,
If you are refusing to work,
ukweli mimi lazima nitapata njaa. Amen.
then you go hungry.
Ni kama yule mwanafunzi ako kwa shule anafikiria anasomea mzazi.
It's just like that student who thinks that he is reading because of the parent.
Anasema sifanyi, mimi sisomi.
In his mind, he says that he will not study.
Wewe wakati utamaliza shule utakuta yale mambo ulikuwa unadanganywa ni shetani, sasa ndio yako. Saa hiyo ndio unaona mtu anaweza kulia. Ati unataka kujua. Mimi kwangu uliza, ukitaka kujua, enda lori iko pale, ingia kwa barabara haraka. Wacha kudanganya watu. Mimi nataka kujua. Ingia kwa barabara, uingie Thika Road, ukutane saa ile lori hiyo.
Ya miguu 26. Ingia haraka, maliza. Hata sisi tutakuokota. Hapana. Nyama zako tutawekewa kwa jeneza. Hiyo tunamalizana nawe. Kwa sababu wewe wakati ulikuwa naambiwa hii neno, tenda neno hii, wewe ulikuwa naona wale wengine ni wajinga, wasome. Yes, walisoma na wewe ukubavu wako ndio unakuweka vile ile hali ulivyo. Kwa neno nayo the same. Kwa neno kama hutachukua neno, neno la Mungu ni la Mungu. Na uangalie vizuri. Sababu nataka uangalie vizuri Isaiah 28 verse 10. Ndio sasa wakati unapoendelea wewe huyo unajua uko upande gani na unaenda upande gani.
We must know which side we are in and where we are going.
Aha. Lazima mimi niwe mtendaji, lakini sikusikia tu na stendi. Hapana, hiyo hapana.
We must be a doer of the word, not just listening.
Aha, inasemaje?
Isaiah 28 verse 10, it says, "For it is precept upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line."
10. Amen. Angalia vizuri. Neno la Mungu kidogo hapa, pale kidogo, pale kwingine kidogo, pale kwingine kidogo. Ndio neno la Mungu. Wewe si usome verse moja uishi pale. Soma hiyo verse na usome hiyo ingine na hiyo ingine na hiyo ingine ili uwe mkamilifu. Kama hutafanya hivyo, unangojea Mungu mngojee wapi?
The word of God is written in line by line, and you must study it so that you can expect this God in your life.
Ukiangalia vizuri uko na Bible ile iko kwa simu, unafanya vizuri, lakini upande mwingine unajiwekea shetani wapi? Hapo. Amen.
You find that you have that phone that you have downloaded the Bible and still you have downloaded other things there.
Mimi wakati niliokoka,
When he, as a preacher, he got saved,
mimi Bible sikuwa naweka mfuko.
he was not placing his Bible in his purse.
Mimi yangu nilikuwa nashika hii, na kila mahali nikienda, ndugu yangu, nilikuwa naishika hivi, kwa sababu hiyo neno ilikuwa imejaa ndani yangu, ndio nikaweza kuomba, kufungua atiraro. Hebu niambie, sijui sitaki kuangalia upande huu mwingine, ngoja niangalie upande huu mwingine. Yes, good. Upande huu mwingine nafikiri wamejaribu sana, na wengine sijui kama wako na kitu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na Biblia uko mbele na uko mbele. Kwa nini? Kwa sababu utafungua atirado. Hebu fungua simu yako atirado.
If you have the Bible, you are ahead because you can open it at a random.
Yes, utafungua asubuhi uambiwe mambo iko hivi, lakini wewe ukiwa na simu wewe ndio leo nitasoma gani? Nitasoma Job. Wewe ndio sasa. Lakini ingine utaifungua random na itakusaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio huyu mtu ambaye yeye mwenyewe hajasoma soma, sababu kila Biblia inakwambia hapa ukiwa tusonge kidogo, that is Proverbs 20. Hebu songa songa kidogo, ndio sasa ujijue na ujielewe sasa uko wapi.
You must understand where you are.
Aha. 20 verse 4 inasemaje?
Proverbs says, "The sluggard does not plow at the autumn.
Aha.
He will seek at harvest and have nothing."
Amen. Mimi ni mtu mvivu.
You are just like a person who is not working.
Zaidi wakati wa mvua nikose kufanya kazi, nikose kupanda, lakini siku za mwisho nitangojea niende kwa shamba nikatoe nini?
If a lazy person is not willing to plant now, what will he expect in a day when it is harvest time?
Huyo ni mtu mvivu. Haya, 13, the same Bible, the same chapter.
It says, "Love not sleep, lest you come to poverty."
Amen. Ukiwa wewe si muombaji,
If you are not a prayerful person,
hata wewe hujiombei. Angalia huyo, hiyo Biblia iko na vitu mingi sana. Ukiwa wewe
if you
Wewe hujui kujiombea, ati hata kuomba lazima ubembelezwe.
It seems that you are being soothed to even pray.
Ukiangalia wewe ukiwa muombaji, ukiwa upande huu mwingine unafanya kazi, nakwambia utapewa hekima. Mungu mwenyewe anakupea hekima ya kufanya jambo lile ambaye litakuwezesha kufaulu kwa maisha.
If you are a prayerful person and also a hardworking person, God will give you the wisdom to be where you want to be.
Bwana asifiwe sana. Lakini kama wewe hutaki na hutaki,
But if you don't want any of those,
ukiangalia ni kama huyu mtu analala saa 3 saa 4, ukweli hata wewe jiulize, huyu ni mwokovu au ni kuokoka? Ataokoka kesho ndio ajue kazi yake.
if you as a saved person you are sleeping early, you must find deep within yourself if you are saved.
Hata ukiangalia hapa mtu ambaye saa hii tumeambiwa ni Mungu, kuna watu kadhaa hapa, wawili ni wa mwaka huu, siupigie Yesu makofi. Naona dada yangu ananiangalia, anashibu hawa ni nani? Pigia Yesu makofi kwanza. Kuna wasichana wawili na ukiangalia ni waombaji. Bwana asifiwe sana. Na yule ambaye si muombaji, hata wewe niambie, ati wewe unaenda ukichekesha vijana, hata uwape smile ikiwa na kuajiri, hakuna mtu wako na haja na wewe kama hujui. Sababu wewe mvivu ambaye hutaki kufanyia roho yako kazi, hata ukioleka kesho yake ni tunakusika kesho. Unajua, ukiwa wewe hujui kufanyia roho yako kazi, hata upewe Bwana saa hii, kesho umefanya divorce. Kwa sababu gani? Wewe hukufanyia roho yako kazi, hukujiombea wewe, sababu ukijiombea unapewa mzee. Amen. Kutoka wapi?
If you are lazy woman or a lady, then if you are lazy, just pray for yourself. Even if you are given a family, you just be lazy.
Yeah. Na ndio naona divorce. Saa hii mimi tuko na rafiki yangu pale, tuko na miaka sijui 50, sijui 50. Wewe unafikiri kama sijiombei, wewe unafikiri ningekuwa naye?
Him as a preacher, they have 50 years in marriage. If they were not prayerful, where would they be?
Kwa sababu ya kujiombea, mimi ninajiombea takataka zangu ninatoa. Kwa hivyo sina mahesabu.
He prays so that he can get rid of all his sins and iniquities.
Kwa hivyo kama ningekuwa mvivu, sinitarajia maisha itakuwa sawa. Unaona, ndio sasa watu wanajaribu kupredict maisha itakuwa mazuri. Wewe ambaye hukupanda, maisha itakuwa mazuri. Si unaona hata na wewe unaongea uongo, lakini yule alifanya kazi, akajiombea, akaona shida zake. Watu wanaishi kama hujui, ukikosa kuona mwenzako. Lakini wewe unaweza kuwa kama nani? Kama ndugu. Ndugu hajui yako huko nyuma yako uishi. Kila wakati unaona huyo mtu mwingine uchi, utaishi ndugu yako?
You are just seeing the sins of the other person and not your own.
Wewe ona shida zako, huyo mwingine anakaa kama wewe, lakini ndugu inaangalia, ija, kwani wewe kazi? Na inakuwa ni vita. Nilikuwa nafurahia saa ile madamu alikuwa anatuambia unaenda kwa ndege, unakutana mtu hajaoga siku hii. Wewe unaonaka wazee wale wanakunywa pombe wanataka kuoga. Na hiyo ni kamzee yako, utakapeleka wapi? Katupwe. Yule rafiki yako uliza, leo uwe na meeting kidogo, uwaambie vile umenisafiri. Tunaelewa? Yule mada amwambie vile ameniosha hiki kimzee. Hata ukiona nikiwa na meno mpya ni kumea ilimea.
Ndio unaona saa hii hata nikikaa, unajua kuna wakati nilikuwa na jino moja kama ya huko. Ndio maana saa hiyo nilikuwa nacheka tu. Sasa ningekosa kucheka na sina mdomo ingi. Lakini nikaenda nikafanyia. Nikaomba vizuri. Nilimcheka yeye. Nikamwambia aliwekwa meno ya punda. Akaniambia wekekirwo magiri we. Niko na rafiki anajua kuongea vizuri. Yes. Wekekirwo magiri. Mimi nikienda kutafuta ya ngiri. Bwana asifiwe sana. Unajua wewe uko na bibi ambaye hana mdomo. Mimi kwangu ako na mdomo. Kwangu hata ukitaka kujificha kwa choo utatole. Nami nikashukuru Mungu sababu mimi sikigota. Mimi najiombe. Akiongea mimi najua. Sababu anajua, yule rafiki yangu anajua kuongea. Ningetaka uishi karibu na yeye ili uokoke vizuri. Anajua kuongea. Nami nikajua mahali nitasaidika ni kwa yeye. Nikajua nikiwa kimuta ati ninashindwa. Hata kesho nina expect mazuri itoke wapi? Kwa hivyo nami hata yeye mwenyewe anajua mimi ninaomba. Yeye analala. Yes, sababu akilala mimi amenipatia chakula, sikuwahi na shida na yeye. Bwana anipikia pikia wageni. Hiyo ingine mimi simfuati nyuma. Hata kuniuliza mimi sijui, mimi simfuati nyuma. Amenipikia, amenipatia chakula saa 6 saa 7. Anakaa pale, ananingoja niku na nimeze chai. Wewe saa 7 unaweza kungoja hiyo wasimu yako. Ndio naona hiyo kama mzee kukuja church kana shida kana kuja wapi? Saa 7 saa usiku aningojee niku. Wewe ungetaka hiyo that kind of a husband. Ungetaka hiyo mzee anakula saa na watoto. Mimi sikulaki na watoto. Hapana, watoto wapewe saa 1 chakula. Mimi yangu ni saa 7. Wewe unafikiri hiyo mzee ati wa saa 7. Kwa hivyo nami nikajua lazima nifanye kazi ili nisiwe mvivu. Kwa sababu nikiwa mvivu nita expect mambo itakuwa ati mambo kesho mazuri. Hakuna kitu kama ukusafisha roho yako, kesho itakuwa mbaya kuliko ya jana. Tena kama hujifanyii roho yako kazi, maisha inaendelea ikiwa magumu, kwa sababu tutaanza mahesabu.
If you don't work on your heart, then life tends to be worse.
Nikawafundisha tena nikawaambia, kama huyu rafiki yako, yeye anasemekana hana nguvu kama wewe, lazima umpende kwa sababu hana nguvu kama wewe. Ukimpenda yeye mwenyewe hata maombi haifungi.
Then the one has told us that if your spouse is not strong enough, you must love them so that your prayers cannot be withheld.
Wewe unaombaga aje? Mungu, nakuomba okoa mume wako. Yule ambaye hakuoga jana, huyo ndio naombea. Wewe unakuwa mvivu, lakini wewe huoni uvivu yako. Nyinyi ambaye mnataka kuoleka, sababu unajua ninawaona wale wanataka kuoleka. Si niko na macho? Ninawaona. Wewe naye kijana, wewe rafiki yangu unataka kuoa, yeah? Ndio unakujanga kwetu, unaona sisi tunashika kwa maombi. Kwa sababu yule hutampatia roho yako, yeye yako na roho yako. Unajua watu watakanya wengine, nilimpatia kama wangu nilimpatia roho yako. Nimwambia wewe, kwenda pika githeri uniletee, hiyo ndio nataka. Lakini kuniambia ulinipatia roho yako, ulipatia wewe. Wewe ulikuja kwangu kuleta familia au hiyo au hapo ndio roho? Unajua sijuagi kama hapo ndio roho. Brother kama hapo sio roho. Ukae ukijua hivyo. Yule ako na roho ya na wewe rafiki yangu upande mwingine ujue yule ako na roho ya na ako na mdomo ya kuongea. Kwanza ukiwa kama huyu wangu utakuwa priest kesho. Hiyo lazima. Yule kama Naweza kupea mzee mmoja, kama inakubaliwa ningepea mzee mmoja, angejokeria mbũri yakwa rũciũ. Huyu hatumuwezi. Huyu wekana. Wekana. Kwa sababu gani? Sheria ya Mungu hakuna mahali inanisukuma ati nimwachilie kidogo. Hapana, ameongea yake.
The other person speaks from their heart.
Kwa sababu neno la Mungu ndio lazima wewe uwe kwa servant na hiyo neno la akiongea, kwa sababu ni bibi anaongea ya. Kwa hivyo mimi hataongea yangu, na hakuna siku ndugu yako ataongea yangu, anaongea ya. Sasa tunaulizana na nini? Shetani zangu zikianguka, mimi nitamuombea, utajiombea mimi?
You find that the other person speaks from what is within their heart.
Yule madamu ndio amenifanya niwe mhubiri, sababu naye nilipewa ile mtu hawezi kunyamaza. Nami nikajua kumbe anaongea, akiongea nasikia roho yangu ndio hiyo stress, pressure. Nikajua oh good. Je, kuna kitu ameniweka, silikuongea, ameongea. Mimi nikatoa, nikamsamehe. Ni ndani yangu. Hasira zimepanda. Ni ndani yangu chuki zimepanda. Wakati tukawa ndio naona zile hatutakutana hii na hii mambo watu wanakutana naye. Mara kama mtoto mezaa kamepotea, sisi muda tumepoteza. Hapana. Kwa sababu mimi nilikaa ameongea. Na kweli siku moja nikalia machozi. Huyu ndio nitaishi naye. Unaona vile shetani, huyu ndio nitaishi naye. Anaongeaga tu ovyo ovyo. Hana breki. Nikalia mimi. Hana breki. Nakwambia Yesu alinipa breki. Yule aliongea yake. Yesu naye akatuambia ndani yako ndio maovu inatoka baada ya yule kuongea maovu zangu. Sasa nitaombea yule, wewe unaongeaga bwana, unamuombea bwana yako asiwe akizungumza hivyo, ajue mimi ndio bibi yake. Akiongea ni heshima. Kwetu hakukuwa hivyo. Yeye huyo yuko na mdomo mzuri, anaamsha mashetani zako. Sasa siku moja nikaenda job nikiwa nimeng'atia sana, hata chakula sikukula. Alikuwa amepika kanyama. Yeye ako sauti nzuri, akaniambia pale kakalia. Na yeye akaketi kwa kijana wako. Ile ambayo ningekula asubuhi. Sasa niliambia pale kakalia. Imagine. Wewe utacheka, ndugu yako utacheka. Kwanza unakula kama madamu. Wakati ndio niliona ameleta ile kasani. Alikuwa anatuletea kaweka hapo. Akasukuma akasukuma, yeye ukididona. Sababu lazima azungumze. Lazima azungumze na. Sasa hiyo amekula three quarter. Wewe utaniambia kama huko ni kwa kicheko yeye ndio ukididona. Wewe kutoka hapo siku ikai. Siku hiyo nikaomba siku tatu ndio nijing'aje tena. Sio uko karibu. Naona marafiki yako yuko pale. Siku bado zinasonga. Hakuna siku inakungoja. Kwa hivyo mimi nikaona ile madamu yana kazi. Sasa hivi unajua nilikuwa naangalia ndio nikule asubuhi, akaniambia tuila chama. Wakati nilikuwa na yeye na wewe. Kwa hivyo nilikula kwako. Nilikula kwa nguvu. Na wakati nilikula nani kutoka hapo kwa siku ikai. Na siku ikaisha. Sasa sisi hatuna vita kama pengine mnafikiria kwetu hatuishi kwa vita. Uliza hii familia yetu. Kwetu hatuishi kwa vita. Kwa sababu nami nikajua nisipojiombea. Kwa hivyo neno liko pale, anaongea yake. Kwa hiyo mzee wako anaongea yake. Ongea vizuri. Kwa nini hata kuja church? Uko na mahesabu. Hakuoga jana. Badala mzee upeleke kwa babu.
Vizuri. Sasa mama mzima kama wewe upeleka hiyo mzee kwa bafu. Peleka kwa bafu. Sugua vizuri. Ukisugua hata nuka kiraiko. Na ujaribu saa hii ananuka kiraiko. Guza mdomo. Ndio simu yako yote hizi. Hakuna itabaki. Na wewe kutoka hapo mzee kanisani kesho. Kwa sababu gani? Wewe umetimiza neno. Haongei yako, anaongea ya hata ongee ili ataongea, anaongea yako. Bila hiyo naye kama wewe ni mtu mvivu, hajui kufanya kazi, kazi ya roho yako, ukweli hiyo hutashinda na itakuletea changamoto za aina nyingi.
If you don't know how to work on your heart, then you will have a lot of challenges.
Kwa sababu hiyo ndio inazuia baraka sasa zije kwetu. Tunalaumu Mungu na Mungu alisema tukisikizana. Maombi inaenda nywe, angalia nywe. Sasa yule nikimwambia tunataka kununua kang'ombe, yes. Yes. Ana kila wakati lazima aseme yes. Nimuulize sasa hivi nimuite, kila kitu anasema yes. Tunataka kununua hiki. Yes. Tunataka kufanya biashara. Yes. Hebu angalia no zako. Kila siku no. Na maswali mingi. Yeah? Siku moja nikasema nitanunua ka TV. Msichana wangu Rachel akasema, nikamwambia yangu inakuja na meli. Ikakaka. Akaniambia kwani meli yako ilianguka kwa maji? Hata wewe kwani unataka gani kwani? Nikamwambia hata hiyo TV nilikuwa naita Junkie. Junkie ni nini? Mungu siku moja nikamuita. Leo nataka tuende tukanunue TV. Yes, ilifika. Unajua kwani kila siku meli inaleta mizigo TV na kila kitu. Sasa Jankang ikafika. Wakati ilifika, Yesu akaniambia, ilifika, yes. Umefanya clearing, yes. Bwana asifiwe sana. Wako bwana yako akisema kitu unampinga hadharani. Mimi mambo hiyo yako inaona kaukiongea kama kasungura. Na unangojea ati muendelee. Uendelee wapi? Kuwa na bibi mzuri kama yule. Yes, nitanunua gari. Baba Mkundi, tutaenda kuchukua lini? Lazima very positive. Na wako. Nikamwambia siku nyingine, tunataka tujenge hapa. Thank you. Hata siku hiyo aliniita my Lord. Thank you my Lord. Wewe saa hiyo ile vita uko naye kwa hiyo nyumba, hakuna kitu wewe kazi yako ni wewe. Kelele unatoa wapi? Ni mzee amekupenda. Kwa hivyo kwako very positive. Na ndio naambia kijana yangu, lazima kama mnataka kufaulu, lazima muwe mnaongea sauti moja. Yes, na mnaomba na muwe muombaji, ndio muweze kufaulu, kwa sababu Biblia inasemaje? 5:34 Matthew. Ile kitu utasema neno la Mungu ni yes. Hata wewe niambie hiyo neno lingine linatoka wapi? Neno la Mungu yes, ataokoka. Yes, saa hii. Siku moja mimi nikafanya saa hiyo madamu alikuwa ananiambia mimi hiyo kanisa yako nitakuja nikiwa jeneza. Siku hiyo naye aliniambia hivyo, nikaenda nikamsalimia. Bwana asifiwe. Acha kuwaniambia hiyo Bwana asifiwe. Bwana asifiwe hata umeokoka. Mtu akikataa wewe sikia utakubali. Kitatoka hapo na mashaitani mengi. Yes. Inasemaje?
Matthew 5:34 says, "But I say to you, do not take an oath at all, either by heaven, for it is the throne of God, or by earth, for it is the footstool, or by Jerusalem, for it is the city of the great king. And do not take an oath by your head, for you cannot make one hair white or black. Let what you say be simply yes or no. Anything more than this comes from the evil."
Amen. Angalia shetani vizuri.
Neno la Mungu vile linasema, kama vile Maria aliambiwa yes. Angalia vizuri, ndio ukienda kwako sasa uanze badilisha mdomo, badilisha kila kitu. Yes. Neno la Mungu aliambiwa utapata mtoto, yes. Zakaria akaambiwa mtoto, akasema no. Miezi 9. Wewe ukiangalia sasa, hata kuangalia shida zako. Mahali kila kitu unasema no, unakaa miezi 9.
You find that when you don't agree with the word of God, then you are given a period when you are not fruitful.
Sasa hii nikimwambia mje na wazee sana, jawabu itakuwaje? Niko na rafiki yangu pale na rafiki huo. Sijui wazee watakuja sana. Ukiangalia wako. Yaani na kama ungekubaliana atakuja Sunday, the same case. Sababu kwa Mungu it is yes. No unasema kwa mambo ya shetani. Yes kwa kila kitu utapata. Kazi yako ni rahisi sana. Hata sasa hivi mimi nikikuangalia, mimi nakuhurumia. Kwa sababu kwa Mungu wewe kazi yako ni ye.
You are in partnership with God. Your work is just to agree.
Angalia Mary. Saa hiyo malaika alikuwa amekuja. Ndio conceive. Aliambiwa vile itafanyika.
Mary was told what was to come.
Naye akakubali. Hapo Biblia akasema ifanyike vile wewe umesema.
And he says, let it be what you have said.
Nami nikaenda nyumbani nikasalimia yule rafiki yangu. Nitaenda na wewe church Sunday. Akasema no way. Nitakuja nikiwa kwa jene. Nami nikamwambia Sunday tuko na wewe. Yeye alitoka Jogwini, muulize yule. Akakuja miguu. Ndio aje aniambia tutaenda na wewe. The same week. Kwa hivyo hakuna kitu. Wewe kubaliana. Waacha kufikiria yule anakwambia no, huyo ndio shida yako.
The one who is telling you not to agree, that's the problem.
Ndio sasa mwalimu akifundisha hapa. Sijui wewe kama unasikiza au wewe ndio utakagi.
When we are being taught by the teacher, I don't know whether you listen or you don't listen.
Kwa sababu anatuambia wewe wacha mahesabu yako. Sababu tukienda kidogo, nataka uangalie kidogo. In the book of Job tuangalie 22:28. Sababu sijui wewe unangojea kuambiwa ni malaika anzisha kitu fulani.
It seems that you are waiting for the angel to tell you to start something.
Inasemaje?
Job 22 verse 28. You will decide on a matter, and it will be established for you.
Amen. Mary si alikuwa amepoa vizuri. Malaika ndio huyu, itakuwa hivi. Yes. Wewe na wewe. Wewe kazi yako ni rahisi sana. Wewe ndio utajisaidia unataka kuanzisha nini? Wewe mwenyewe.
When you will decide of a thing, it is you who will decide of that thing.
Yule ako na kitu, yeye ndiye alianzisha, si yeye ndiye alisema nitafanya hii. Kwa sababu ukiangalia Mungu ako na kila kitu na hakuna kitu hana.
God has everything and there is nothing that he lacks.
Wewe ni wewe. Umefikiria wewe utafanya nini? Kazi yako ni rahisi sana. Maadamu alituambia ukiumbwa, uliumbwa. Mungu akakuleta hii dunia yake iko na kila kitu.
When God created you, he placed you in this world when he has everything.
Kuna wakati nilikuwa naenda Gikomba kununua ile shati ya mzungu ile alikufa jana. Rafiki yangu naye yako pale nyuma, sitaki ujue ni gani. Akaenda siku moja, amepewa nafasi ya kununua nguo mpya. Akaenda akakuta nguo nyingi huko street, akainama. Kibeti zinabaki sijui. Kibeti. Mwizi naye Akaja akachukua kabesi na akaenda. Akienda kutafuta za kulipa, kibeti hakuna, hata simu haku. Angalia hiyo mtu. Mungu akatoa njia hii, akupeleka njia mzuri na unarudi Gikomba. Na kibeti ndio uchague vizuri. Ni rafiki yako ako pale, sitaki mjue ni nani, ngoja niangalie upande huu ndio ujue ako upande huu. Ako mahali anacheka peke yake. Kutoka siku hiyo hajarudi huko. Alitoroka. Kuna mahali wewe unatolewa na Mungu, kwa sababu Mungu ameona wewe unakubaliana na neno lake. Vile unaenda ukubaliana na neno lake, anataka kukutoa Korogocho, nawe unataka Korogocho. Nakwambia hamtaelewana. Akikutoa Korogocho, ukienda Korogocho utanyongwa ni wakora. Ndio waambie huko si kwako. Kwa hivyo sasa hii sababu nataka kupanda hapa Runda. Sasa wewe unafikiri sasa huko utakuwa ukiniona huko nikitembea Mathare kufanya nini? Hata Mathare siendagi kuhubiri, si lazima kuna wahubiri wengine huko waende wakahubiri Mathare. Wewe unafikiri alikula watu wako na njaa wanakubali neno, wanakubali unga kama hujui. Unataka hiyo unaambia wanataka u. Kwa hivyo ukienda na unga wanakubali unga, na ukiambiwa wapige makoti na hiyo wanapiga. Ni Mungu anakuonoka, yes. Wote wanapiga makoti ndio wachukue u. Kwa hivyo kuna mahali unatolewa na Mungu, mahali umetolewa wewe enda huku unapelekwa. Wacha kufikiria vile maisha ilikuwa ngumu, hata kila wakati unahadithia. Unajua sababu mambo ilikuwa ngumu, hata sasa hii haijapoa. Usiongee hiyo mdomo tena. Oh.
Whenever God gets you out of a certain place, don't go back there.
Kwa hivyo ni kama nyinyi, si tuko na nyinyi hapa. Kuna mahali mzuri hapa. Watu wananunua plot, inauzwa kama mkate 9M. 9M ni za nani? 9M marafiki ni ya nani? Ongea vizuri. Naona watu wote sasa wamekuwa wameambiwa pesa. Sijui wale wameretire, sijui watasemaje. Wale wameretire 9M. Mtu hataki kuongea, amenyamazishwa ni shetani. Na tunadanganya watu tukisema gold and silver belongs to my father. Sijui walitalii my father. Nataka kuona meno yako. My father. Lakini nani amekuja anakunyang'anya? Unaambia you have retired, you know. You have no business in this world. Hata Yesu aliona. Nakwambia utaishi miaka ingine 60 ushangae. Na ni wewe tu unangojea ugojeke ati ushindwe ni kukaa. Mtu wa Mungu ashindwi ni kukaa au kusimama. Lakini changamoto, wewe ukiona already umejitengenezea zile pesa, unaweza kununua mahali fulani ile ya pesa kidogo. Na hiyo ya 9M nani atanunua? Ni shetani. Na saa hiyo unakuta mtu ako na mdomo kali, God is silver belongs. Hey, baba atalete. Ni kama saa hii we are talking about the church, building the church. Yes. Ngoja tuje Easter. Hii kanisa tutaijenga in 3 months time. Wewe ngoja uone. Kwa sababu kuna wale watu ambaye tuko nao ambaye wangekuwa wanaombea hilo jambo, saa hii ingekuwako. Mimi watu wa Mungu tukashikana nyinyi nyote mkaniombea niwe na nini? Naga? Kwani silikuwa nakuja Mungu kama ng'ombe au ilikuwaje? Watu wakaniombea, hata niko na wao list. Hata na wao nami ninaombea naye. Na ninawaona ni marafiki zangu wako hapa. Waliniombea kwanza mama moja hapa. Mimi naona hata msichana wake tutachukua tu. Najua hapa nyuma ukiangalia wamama ni wengi, Mama Juma ako hapa, huyo mwingine ako hapa na huyo mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu walikuwa wananiombea nipate kagazi. Walikuwa wananiombea hata nipate kanyumba kazuri, sababu Kuna alidi alinikuta Mathare nikiwa room moja. Akaletwa na rafiki mwingine. Akamuuliza, huyo pastor anaishi a single room. Is he a pastor or mganga? Pigia Yesu makofi. Naona unapiga tu. Wewe piga vizuri. Kuna rafiki yangu pale yuko pale nyuma. Hata anashindwa huyu pastor anasemaje? One room nilikuwa naishi. Akauza. Naye saa hiyo anakaa kule South C. Mimi nikamuombea, pesa yake ilikuwa imetoroka na mtu. Huyo mtu nikaomba aje haraka alipe huyo mama. Ngoja huyo mzee. Mzee akaja, huyo mtu akaja akalipa hiyo pesa. Akalipa hiyo pesa. Akanipigia simu akaniambia pesa yako pesa nilipwa vile uliomba. Lakini kwani wewe ni mganga, unaombea watu wale wengine na wewe ujiombee. Nakwambia hiyo mama alinifungua kutoka hapo nikaomba Mungu. Kweli sijaona mtu akuniete. Hawa wengine wa kanisa walikuwa wanasema thank you Lord, you are living in a one room like nizige. Saa hiyo kukaja mwingine mka, nakwambia hiyo mama alikuwa senior secretary, wale wanajua huko. Mimi kutoka hapo wadada nilipiga magoti yangu nikamwambia Mungu, mimi hapa nataka kuhama. Kwa sababu wewe ndio ulituma ile madamu. Aliniambia hii si nyumba, kwa sababu this is a confused house. Hapo tunapikia hapo ndio table, ndio kitchen, ndio bedroom, ndio store. Hey. Hata nami nikaerevuka. Nakwambia kutoka hapo after 2 weeks nilikuwa tena nyumba ya 2 bedroom. Ilitoka wapi? Kumbe wewe unakosa kitu kwa sababu hata huna uhakika na huyo Mungu kama atakupea. Wiki mbili pika ikakuja ikatoa ikabeba vitu yao. Nikihama ile nyumba nilikuwa ya kwanza ya mabati, nilihamishwa na bega kwa sababu kila kitu ilikuwa ni kuwekelea kitanda wala mwingine akachukua vitu za kitanda, mwingine akachukua ile koto nilikuwa nalalia, mwingine akachukua ka mattress kalikuwa kameisha, wakaweka kwa bega, ati wanahamisha mhubiri. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Na wakahamisha na wakapeleka nyumba. Haya, nimetoka mabati nimeenda one room. Kukaa wiki mbili tena nikaomba, zikawa room mbili. Ingine moja ya wasichana na ingine ya wazee. Kwa hivyo ilikuwa wanapigiwa huko. Kukaa kidogo, huyo mama kuja. Ai, akaambia huyo madamu, huyu mhubiri wenu, huyu ni mganga. Huyu ni mganga. Hiyo nyumba si ya mapasta. Sasa hiyo anasema, yes, yani pastor aliniombea na kweli mimi pesa yangu niko naye, kwani yeye hajiombei? Hiyo ndio hata waleo najiombea. Sasa hii si ati nikukuombea wewe, hata nami najiombea. Mbele nilikuwa naombea tu kanisa. Kanisa. Kutoka hapo nikajiombea. Kujiombea nyumba nimebadilisha badilisha. Hata sasa hivi nataka kubadilisha hapa. Nimeona imekuwa kidogo. Nilienda mahali ingine nikakuta paradise. Takupeleka pale, nikupeleka pale sasa siku hiyo utakunywa chai. Kwani ni huyu tu anahamaka? Wewe uliko kwa nyumba ile umesaidia watoto huku huku. Hata na wewe umezeekea pale. Ungeletea magushi. Unajua sasa kuna nyumba unajenga, unavuta mawe ingine. Na ni wewe tu unavuta. Hapa kijana anaweza lala hapa, unavuta mawe kumi. Tena wewe. Omba.
Sema he fulfills. Sijui Kizungu mnasemaje? Unajua nyinyi watu wa Kizungu nafikiri ndio watu wa kale. Ati he fulfills the desires. Mahali huwapi your desire, it is only marriage. Marriage ukifikiria yule ni mzuri, umezidi. Sipige Yesu makofi. Unajua hiyo test inaumana. Unajua wewe ungetaka kuombea. Mimi nataka msichana brown. Nikwambia hiyo utapewa kaburaki. Utajaribu kukaangalia kaburaki. Unajua hiyo ni maombi yako. Lakini the desires of your heart umewekwa pale. Lakini bibi tofauti. Ukimwangalia useme huyu ni mfiti. Umesi. Kwa hivyo hapa ndio hakuna chaguzi, lakini the desires of your heart. Na hiyo nyumba ni nzuri. Mungu nataka kuishi huko, utaishi. Ningetaka kujenga nyumba kama hii. Hiyo inasikika jana. Ningetaka kuishi Ruta, inasikika. That is the desires of your heart. Wewe unafikiri hiyo ni desire na hakuna mtu hiyo imeandikwa. Soma, soma. Unajua usikiambia mtu desire. Lakini si ya marriage. Yeah. Wewe ukikutana na kaburaki sawa, kaburu, wewe songa naye. Bila mambo mengine. Ya hakuna chaguo, hakuna mtu alichaguliwa. Hapana. Mimi siliona nilikutana na mzungu. Nilikuwa nikimuita when you are dating. And me. Wewe hata yeye ananijua. Sasa hivi simuitagi hiyo majina. Nilikuwa namuita, hata nilikuwa namuita Ali Mzungu. Unajua Yesu, naona mweupe, angalia kijana yake Isha mweupe kabisa. Na mimi ni hivyo, mimi labda umtambue na meno. Hiyo sura nyingine ni yangu. Lakini nikicheka niko na meno saa hizi unaona. Ile ya mbeleni yake ilikuwa ile ya Murang'a, ile unajua ya Murang'a. Meno ya Murang'a usiangalie, sijui nani nitamwambia usiwe Murang'a. Hakuwa na meno mzuri. Magego magachu. Tuko 37, oh, pole.
Proverbs 37.
7 4. Hapo ndio unakuta mimi nikitaka ng'ombe, that is my desire. Nikitaka hiyo ingine, that is my desire, 37. Psalms. Hiyo, that is my desire. Lakini kuchagua, mimi si kuchagua.
It says, delight yourself in the Lord, and he will give you the desires of your heart.
Yes, hiyo ni yako. Hiyo si yetu. Kwa hivyo wewe ndio uko pale. Ile kitu ndio unapenda. Hakuna, ni kama vile madamu, ni kama usikie sasa kijana hapo sasa analia. Hata wewe ukimwangalia utasemaje? Na mimi ni mtoto wa Mungu. Nikiwa mtoto wa Mungu, wewe unaona sasa ni mimi nitalia au mimi nitaambia watu vile ilivyo? Haya, 5 inasemaje? That's 7 5.
Commit your way to the Lord, trust in him, and he will act. He will bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday.
Amen. Hiyo ni mimi. Ni nini nataka? Nataka kuhama kule Green. Memburi. Nihamie wapi? Wewe ndio utasema na mdomo wako. Wewe unataka kuhamia wapi? Wewe ndio unacommit mambo yako kwa Mungu. Mimi ningetaka kuhamia.
The one who will know what to commit to the Lord.
Uje siku moja wewe rafiki yangu nikuzungushe huko. Yeah? Nikuzungushe uone mahali watu wanajenga. Karuguru iko pale, ndio nilihama huko sababu ni Ruguru. Hiyo ni Ruguru. Ni Ruguru. Ndio. Kuja.
Ile majina mazuri huko, kuna majina mazuri, eh? Si mahali kama huko tunataka kusukuma kanyumba ingine nakuja na highlights na kuangushia, eh? Bumpers zote zitatupwa. Wewe hujui. Kwanza nyinyi mnajenga kabugaru haka. Nitakuja kwanza nikaweka jiwe moja pa. Kwa sababu kabugaru, wewe unajenga nyumba ya bugaru ya nini? Jenga nyumba. Eh? Na ni wewe. Commit your wish to the Lord. Hakuna kitu kingine wewe unaambiwa. Ndio wakati mwanadamu unatuambia tunasikia, lakini mwingine anatupa mwisho unaikalia nyumba yako ya. Mwisho unaikalia mahiga aikale nyumba yake ya pia, kwa sababu wewe mwenyewe umepewa the desire and you commit your way to the Lord. Ni nini unataka Mungu akutendee? Ni wewe. Eh? Ukiangalia the Ten Commandment, usiwe na shida ya ng'ombe ya mtu, takataka mambo hiyo ingine, lakini yako
10 Commandments.
ile wewe unataka. Hakuna Mungu wa kitu Mungu amekataa, wewe ndio umekataa. Unaambiwa ni shetani, haiwezekani. Na nini haiwezekani?
There's nothing God can't give you. It's the devil who is telling you that it's impossible.
Kwa hivyo nyinyi retirees, mkumbuke next week niende nikawaonyeshe. Na wewe usimame, maana kuonyesha simama, sababu nataka uwe my neighbor. Na inatoka pesa kidogo 9M. Na ni si yako. Mimi sitaki yako. Kwa hivyo usije ukaniambia pesa hakuna yako. Wewe ndio unajua. Wewe ni mtu wa Mungu, mtu wa nguvu. Lakini unaenda kuzungumza Mathare. Wakati unasema no, wewe unaishi Mathare. Wewe ni Mathare, umeishi na hao watu wako na kunguni. Wewe unafikiri watu wote wanakuliwa ni kunguni? Ya? Kuja, nataka walitalizi kwanza. Ndio niko na haja na wao. Kwa sababu salari kule hakuna. Sasa upewe salari nyingine ni Mungu. Upewe salari nyingine ni Mungu. Wacha hiyo ulikuwa unafikiria. Mimi najua nimejaribu kuhesabu hii mshahara. Tena akaingia. Unajua sasa hiyo umepewa kwa pension. Unajaribu kukahesabu akaingia. Sasa nataka twende na wewe next week. Hao marafiki zangu wako hapa. Tutaenda na wewe nikuonyeshe simama hapa. Na usimame pale na wewe usimame pale. Uone tu commit haya mambo kwa Mungu. Tutaombea tukiwa pale. Tena tuje tuombe siku ngapi? 5. Wewe hapa kwako. Sema unaenda maombi kwa mlima. Siku 5 utakuwa na jawabu za pesa za Mungu. Acha ile ndio mwanadamu akiongea hapa, mimi naona wengine wanakuangalia, Anakuanga na pesa ndio anaongeaga hivyo. Wewe naye unakuanga na suruali au una suti. Hata wewe unakuwa mganga. Yaani hata wewe si beneficial wa neno la Mungu, wewe bado uko na pesa hapana zako, ni za baba yako. Sababu yako umegawa, ukagawiwa familia, mkakula na mzee akazeeka. Sasa muongee habari ya pesa. Unasema afadhali tulizaa watoto wadogo. Hawa wengine ukilitaa sasa watoto wakisoma watasoma na nini? Mimi nataka kuongeza ingine 5 kwa yule mama. Aliniambia kwa Facebook au sijui nani ati kuna mzee alipata mtoto akiwa na 82. Mimi nikapiga makofi kai baba. Kai baba. Akiwa na 90 na 92. Sasa wewe sijui barua yako hapa. Ati ukiwa na 92. Bedi huku kwa ulikuwa hapo. Thank you very much. Mzee akiwa 92 akapata kamicroid au mtoto kabisa. Wewe madam ni mtoto kabisa. Yeye ndiye tuambie. Muulize ni mtandao gani ati the age of 92. Mimi nikasema kaifafa, thank you Lord. Wewe unigojee wiki kadhaa unione. Unipigie makofi.
Tutu inakuko. Wasome na nini? Pesa ni yako. Wewe hujakuwa wa Mungu. Tambua Mungu ati ile pesa unamuomba ni za Mungu. Omba pesa ya Mungu, wacha kuomba pesa ya huyo mwingine. Omba pesa ya Mungu akupatie. Omba mtoto wa Mungu upewe. Kwanza wale wako na tatu tatu nitawaita, tutatengeneza meeting. Ukumbuke kabla tuje Easter tutakuwa kwa meeting, wale wako na watoto watatu, wawili, wote nitawaombea. Ikiwa at the age of 92 uko na mtoto. Naye akatuambia Sara alikuwa na 90. Sasa tufanye nini? Tutupe Biblia au tusome? Marafiki, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe wacha kudanganywa. Wewe unakataa neno, umaskini unakuanda. Shika neno, anza chochote uone inawezekana, lakini usidanganyike. Bwana awabariki sana. Tukiwa na age hiyo yetu, tuongezee familia na tuwasomeshe na pesa ya Mungu. Si wengine, sisi wengine hamtaki. Kwa hivyo wewe ukiwa na watoto watatu, wawili, ninaona marafiki zangu wako hapa, tutakuwa na semina. Simtupigie Yesu makofi. Tutakuwa na semina yetu. At least hata na wewe. Na wewe uamke. Kwa hivyo usifike mwisho. Na wewe ambaye hujaoa, tuonane kando. Wale tumeonana kando wako tayari kuoleka. Wako tayari kuoleka. Kwa hivyo tuonane kando. Wewe ambaye unataka kuoleka, nikuonyeshe, usikae, acha kupoteza miaka yako. Kuoleka haraka. Bwana awabariki sana. Thank you.
Asante sana kwa hilo neno. Nashukuru Mungu for that word. So ili imebaki ni kwangu na kwako to go and do as what the word has commanded us to do. I'll take this chance to welcome Mukundi to conclude with a word of prayer.
Asante, tushukuru Bwana. Mungu Baba, Mungu wa rehema, twazidi kusema ni asante Bwana. Nasema ni asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika huo muda ambao tumekuwa tukisikiza neno lako. Nashukuru jina lako kwa sababu tumesoma maandiko mengi ambayo kila mmoja wetu ameweza kunakili ndani ya roho yake kadri na vile Bwana umeliashiria neno lako e Bwana. Tunasema ni asante kwa sababu umetufunza hali ya kuwa na imani na hali ya kuwa tunaongea mambo ambayo ni positive kwetu na katika maisha yetu ya Bwana, ili Bwana jambo lolote tutakuwa tukisema liwe ni yes na tusiwe na no katika maisha yetu ya Bwana. Naomba ya kwamba utujalie neema, utujalie utukufu na neno lako likaweze kukaa ndani yetu, ili kila wakati katika maneno yote ambayo tutakuwa tunatoa katika kinywa chetu tunatoa maneno ambayo ni ya kujenga kwa ajili neno lako kama vile lilituambia, yaani ya kwamba maneno yetu yawe tunayashunga tunapoyanena ya Bwana. Tunaomba ya kwamba utusaidie na utujalie neema kila mmoja na mwingine kadri ya vile neno tulivyolipata tulipoingia katika kikao hiki, kila mmoja wetu lile neno ambalo amelipata likaweza kudumu na kaa ndani ya roho yake, ili liwe na bubujika wakati wote ya Bwana. Tujalie neema, tujalie utukufu, tukaweze kuishi kama neno lako, nasi ndiposa maisha yetu yakaweze kubadilika. Tuache kuona tu shida zetu, bali tuone ukuu wako e Bwana. Ukitenda hayo Bwana na mengine mengi, sifa na shukrani zikurudie. Nashukuru neno lako, tukiomba pia ukabariki mchungaji wetu na hata ndugu yetu ambao walikuwa wamesimama na yeye, wajalie pia nao hilo neno likaweza kuwa pamoja na wao, ili pia na wao likaweze kuwasaidia Bwana. Na ukitenda hayo Bwana, sifa na shukrani zikurudie Bwana. Tunasema ni asante na tunashukuru jina lako kwa mahali tumefika, mahali tumebaki, tuweka mikononi mwako, tukijua kwamba pia utatujalia neema Bwana. Tunapoenda kutoa sadaka zetu, tunapoenda kutoa sadaka zetu, tunapoenda kutoa mafungu la kila baya letu, tusaidie na utuwezeshe. Ukitenda hayo na mengine mengi, sifa na shukrani kwako. Na ni katika jina lako na Mwana Yesu Kristo na Roho wako Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.